Hello Tanzania, East Africa, Afrika na dunia kwa ujumla. Eh bana, mimi naitwa Musa Mdaki kutoka Empower TV. Kama bado huja subscribe, huja share, huja comment pamoja na kulike, basi bonyeza hapo chini ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Eh bana, leo niko barabara ya Lumaliza, mtaa wa Kamna, na leo tutapata nafasi ya kwenda kufanya mazungumzo na fundi simu. Yeye ni moja kati ya watu ambao wanaendesha shughuli zao za kimaisha kupitia hii gurudumu la fani ya ufundi. Tutaenda kumuuliza ni kitu gani anachokifanya na fani anazokutana nazo. Hii ni Pamoja Kijiweni.
Pamoja Kijiweni, tulijenge taifa, taifa.
Eh bana, kama ilivyo kawaida, hii ni Pamoja Kijiweni, na kama unavyofahamu siku zote sisi tunakuwa tunazungumza na mafundi wa aina mbalimbali. Tunazungumza na mafundi kuhusiana na changamoto za kazi zao, lakini faida, hasara ambazo wanakutana nazo kwenye shughuli zao. Na leo tutafanya mazungumzo na fundi simu. Eh bana, mambo vipi?
Vipi?
Safi, unaitwa nani?
Naitwa Ali Matelefoni.
Eh bana, umefanya shughuli hii kwa muda gani?
Na muda mrefu kidogo kama miaka 10 iliyopita.
Miaka 10 iliyopita. Tafsiri yake ni kwamba umekutana na mambo mengi sana kwenye shughuli yako uliyoifanya. Tuanze na faida. Ninaamini katika miaka 10 yote ambayo umekuwa ukifanya hii shughuli, ziko faida nyingi ambazo umezipata. Hebu tueleze walau kwa ufupi na kwa uchache sana, ni faida gani ambazo umezipata tangu umeanza from the scratch mpaka leo miaka 10 hapo?
Faida ni nyingi kwa sababu hii kazi ndio inayonisababishia mpaka familia yangu inaishi, na pia hii kazi imenisababishia mimi nimejenga na naishi kwangu mpaka leo naitwa baba mwenye nyumba. Na hii kazi hii imenisababishia kukidhi mahitaji madogo madogo yote yanayonihusu mimi pamoja na familia. Nikizungumzia familia, hata wazazi pia kule kijijini wananitegemea mimi pia kwa kazi hii. Kwa kazi hii naweza kusema ni kazi mama ambayo siwezi kuiacha kwa sababu ndio taaluma yangu na nimeshaizoea sana. Kwa hiyo na faida nayo kubwa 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 sana.
Sawa. Umesema kwamba umejenga. Tafsiri yake ni kwamba ulianza ukanunua kiwanja, ukapeleka material and all that. Umejenga nyumba ya namna gani? Na ukiachilia faida ya nyumba, umesema kwamba unasomesha, lakini pia unasaidia ndugu zako ambao wako kijijini. Faida nyingine ambayo imekuingizia kazi hii ni ipi?
Kazi hii imenisababisha mimi nimepata usafiri, kwa sababu isitoshi kwamba sitegemei usafiri ule wa kukodi tena. Nina kigari changu kidogodogo kinanisaidia kwenda nyumbani na kurudi. Umeona? Lakini hii kazi imesababisha mimi nimepata ofisi nyingine ambayo yuko mke wangu kule anajishughulisha. Kwa hiyo inaweza nikasema imetokea humu humu kwa sababu sina kazi nyingine ya kuzalisha hivyo vitu. Kwa hiyo naweza nikasema hii kazi ni nzuri sana ukiitendea tu haki. Yaani usiwekee ubabaishaji. Unajua kila kazi inahitaji userious. Ukiwa serious na yenyewe inakuwa serious. Ukizingua na yenyewe inakuzingua.
Eh bana, hii ni Pamoja ni Kijiweni, na kama ulivyosikia leo tuko na ndugu yetu anaitwa Ali Matelefoni. Ukiachilia mbali mambo ambayo umetueleza ni kwamba kumbe inawezekana kujenga nyumba, kusomesha, kusaidia na watu wengine kupitia kazi ya ufundi simu. Lakini kama unavyofahamu, palipo na faida pia huwa kuna hasara na changamoto pia hazikosekani. Hebu tuambie ni changamoto gani ambazo unakutana nazo kwenye kazi yako hii ya ufundi simu?
Tena upande wa changamoto naweza kusema ni nyingi sana kupita kiasi, kwa sababu hizi kazi huwa hazina uaminifu. Mteja anapokuja anadhania ni kama vile mafundi wengine wote, kwa sababu kuna baadhi ya mafundi ni matapeli na kuna baadhi mafundi tupo serious. Wale mafundi matapeli wachache wanatuchafua sisi, kwa hiyo wanapelekea hata mteja anapokuja anakuwa na mashaka na mafundi, wakati mwingine anakuwa na changamoto jinsi gani kwamba akuachie hela au afanye nini. Lakini kwa upande wangu mimi hizo changamoto nilizikabili kwa sababu niliangalia aina ya mazingira ya ofisi, kwa sababu ofisi yangu mteja anapokuja anakuta kidogo ofisi nimejiandaa mwenyewe, nina simu nzuri, nina kompyuta ziko pale na nina vitu ambavyo akiangalia yeye mwenyewe anasema kweli hapa sitapeliki. Lakini kwa zamani ilikuwa inaleta changamoto kwa sababu mtu akija anakuta fundi mwenyewe ana kasimu ka hivi, anaona hapana, huyu hamna, huyu anazingua.
Sasa hali hii tunazungumza kiume, wewe hujawahi kuleta ubabaishaji kwenye kazi yako? Yaani sio mjanja mjanja?
Ninaweza nikasema kitu kimoja pia, kuna usemi unasema kwamba fundi anachelewa kula ila lazima ale. Inapotokea kujikopa, kweli huwa tunajikopa, lakini najikopa kwa tahadhari. Mteja anaweza akaja kweli, bwana nifungie kioo hichi 50,000. Nikachukua 50,000 nikiamini ile kile kioo kikubali. Nachukua 50,000 kweli najikopa, lakini nampa siku 3 au siku 2.
Kwamba bana, hii shughuli yako bana imekataa, imeshindikana, ila pesa yako hii hapa na simu yako hii hapa. Ina maana nakuwa najikopa mimi mwenyewe. Kujikopa kuna kuwemo, ila inatokea sana mara chache.
Bana, shika hili neno, fundi anachelewa kula ila lazima ale. Hii ni Pamoja Kijiweni na leo tunazungumza na Ali Matelefoni. Umesema kwamba fundi atachelewa kula ila lazima ale. Hii ina maana gani? Kwamba anaweza kula kwa utaratibu wowote, iko kutapeli, kuleta ujanja ujanja and all that. Ikoje hii?
Upande wa kusema kwamba wa jumla fundi, naweza nikahusiana na vitengo vyote vya mafundi. Unajua kifupi kwamba fundi ni ana mfumo kama wa trafiki. Yaani kwamba akisimama basi mtu anapokuja mteja basi ujue ni wa kwake tu. Labda tu yani mteja hawezi kuleta ujanja ujanja kwa fundi. Ameingia kwenye nini, watu wa mpira wanasema yuko kwenye 18. Kwa hiyo hawezi kutoka kabisa isipokuwa ni hisani ya wewe fundi. Sasa sisi watu tunafanya hisani kwa sababu tunakuwa tunajiamini, tunaamua kutengeneza wateja, ndio tunaamua tumwachie mteja. Lakini nikiamua mteja aingie na stoke, atoki, lazima hela aache. Kwa hiyo naweza kusema kwamba itachelewa tu hela kufika, lakini hela ikifika itapatikana tu.
Sawa. Sasa Ali, kuna stori za mtaani zinazoendelea kwamba kumekuwa na hizi simu ambazo watu wanaibiwa na nyinyi mnaletewa, mna flash. Lakini siku za hivi karibuni pia kumekuwa na zile simu za makampuni. Yaani mtu anaenda kukopa simu alafu anaitumia na kuwa anarejesha kitaratibu. Uko utaratibu ambao unasikia kwamba mnajaribu kuflash. Hii ikoje? Ukweli ukoje? Hebu tufumbue na sisi tujue kwamba hii kitu ikoje.
Kwa upande wangu naweza nikasema kitu kimoja. Sisi tunashindwa kufanya kazi hizo kwa sababu tunaogopa sana jeshi la polisi, na jeshi la polisi liko makini sana. Lakini siwezi kusema vitu havipo, hapana, hivyo vitu kweli vipo na vinafanyika kabisa. Unaona, lakini kwa upande wetu sisi tunaogopa sana jeshi la polisi, ndio maana tunakaa mbali na mfumo huo. Lakini tunakuwa tunajua mfumo huo upo, lakini sisi hatushiriki kwa sababu ya kujiepushia matatizo yasiyokuwa ya lazima. Lakini ni kweli kabisa simu kuflashika zinaflashika, na ni kweli simu za kampuni kuna baadhi ya mafundi ambao wanakuwa sio waadilifu, ambao wako katika kitengo cha NIT. Kwa sababu iko hivi, simu ina program mbili, kuna hardware na software. Nikizungumzia hardware nazungumzia kufungua na kutengeneza, software ni masuala ya kuflash flash kwa ujumla. Kwa hiyo kwenye upande wa kuflash flash naweza nikazungumza vitu vya hivyo vinafanyika tu sana, lakini pia mimi nadili na hivyo vitu, lakini sio sana, kwa sababu mimi niko sana kwenye upande wa hardware. Napozungumzia simu imezimika kabisa, napozungumzia simu haisikiki, imedumbukia kwenye maji, mimi ni kazi yangu ni kuisababisha irudi katika hali ya kuwa inawaka. Tofauti na hapo naingia kwenye nani, hatua ya pili ni kwamba kuangalia ma WhatsApp, Facebook na mambo madogo madogo ya mitandao ya kijamii yakileta matatizo, mimi nadili nayo kwa pamoja. Lakini nikisema kwamba software hiyo ni pana, nazungumzia sasa leo tunakwenda moja kwa moja sasa huko kwenye kuflash, kuformat masimu, si kufanya nini. Nafahamu vitu vinafanyika, lakini kwa mimi nakuwa nimekaa pembeni kidogo, naachia wanaofanya hizo shughuli. Lakini
Kwa hiyo tuseme kwamba wewe hujawahi kufanya jambo kama hili.
hapana, naogopa sana jeshi la polisi.
Bwana, Waswahili wanasema tii sheria bila shurti, na hii ni Pamoja Kijiweni. Tulikuwa tunazungumza na mshikaji wetu anaitwa Ali Matelefoni kutoka Mzaganza. Ni kwa mujibu wa maelezo yake kwamba ni fundi mzuri, anatii sheria bila shurti. Bana, swali langu la mwisho, umeshawahi kupata bebes kupitia kazi yako unayoifanya?
Sijakuelewa bebe hizo unamaanisha nini?
Yaani labda kuna msichana alishakuja hapa kujigonga na nini na vitu kama hivyo, ili tu kwamba naamini kwamba utamsaidia labda kutengeneza simu, ama anaamini kwamba atapata simu kupitia wewe.
Yaani kiukweli kwa ujumla hiyo changamoto ninaweza nikasema na yenyewe pia ni changamoto kubwa mno, kwa sababu madada wengi wanatumia simu mbovu, hazina vioo, switch zao mbovu, kwa sababu unakuta yani simu akiwasha amewasha hivyo hivyo, yani maana ikizimika paka aje awashie hapa kwa fundi. Kwa hiyo ina maana wa kujiliza na yani tuseme kwamba ingekuwa kuna uwezekano ningepanga foleni, yani msanii ningewata sioni watu wapi mwisho. Ila isipokuwa kwa sababu najitambua naamua kuachana na hivyo vitu. Lakini warembo ni wengi na changamoto ni nyingi mno kutokana na hali halisi. Simu ni kivutio kikubwa sana kwa wadada, huwa wanatoa hadi machozi hapa. Inapoonekana simu kunakuwa kuna matatizo, anatamani simu yake ipone. Na hata kama ukimwambia bwana leo simu hii nijitahidi ipone nikuongezee hela tukalale wote, anasema hamna shida, kwa sababu ana shida na simu. Shida yake ni simu. Umeona? Kwa hiyo naweza nikasema kwamba kuhusu mabebi wapo na wanaweza wakawa kutosheleza, lakini kwa sababu tu ya kujitambua na familia.
Kwa hiyo mabebi wapo, wewe hujawahi kufanya?
Tunaenda hivyo hivyo kiadoado, lakini
Bwana, hebu niambie ukweli, wewe ushawahi?
Anamchiti kiaina, namsaliti kidogo sana.
Eh bana, till next time. Hii ni Pamoja Kijiweni. Eh bana, kama ulivyopata nafasi ya kumsikia Ali Matelefoni, kijana wa Kitanzania ambaye yeye amechagua kuendesha maisha yake kupitia fani hii ya ufundi simu. Niendelee kukumbusha tu kwamba kama bado huja subscribe, huja comment, huja share pamoja na kulike, basi shuka hapo chini, bonyeza hicho kitufe ili uweze kuwa wa kwanza kupata burudani vipindi vyetu. You never know, labda wakati mwingine utakuwa wewe. Stay tuned. Behind the camera anaitwa Dusty, mimi naitwa Musa Mdaki. Tukutane tena wakati ujao. Chao.